Ni mchezo wa kirafiki lakini ni mchezo wa dabi ya Kariakoo. Umejisikiaje kupoteza mchezo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Hiyo ni moja ya mchezo, kama unavyojua mchezo wa football kuna matokeo matatu: kushindwa, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo wenzetu wameweza kutumia nafasi, kutumia makosa tuliotengeneza, wameweza score na sisi tumeshindwa kutumia nafasi hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ilikuwa ni mechi ya kirafiki lakini ilikuwa ni ushindani kwa sababu kama mnavyojua Yanga na Simba siku zote ni wanashindana kwa kitu chochote. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu.
Mmepoteza mchezo. Kosekana kwa kocha mkuu kwenye benchi ilichangia kwa namna moja ama nyingine nyinyi kupoteza mchezo.
Hapana, mimi naamini tu ni pati ya mchezo. Kwa hiyo tumepoteza basi, haijalishi kwamba kocha alikuwa au hakuwa. Mimi naamini tumefanya mazoezi muda mrefu, ila ni sisi tu tumeshindwa kutumia nafasi tulizotengeneza basi.
Tukitizama kikosi cha leo ni kipya asilimia kubwa. Wachezaji wanne tu ndio wazoefu na mnaijua hii mechi. Iliongeza ugumu wa wageni kutambua namna gani ya quality ama ubora wa wachezaji wa Simba.
Mimi sidhani mpira hauna ugeni wala uwenyeji. Mpira ni ukishafika uwanjani, unajua nipo kazini, lazima nikupambanie nembo yako. Kwa mimi naamini tu kupoteza kwa leo haina kitu kingine chochote zaidi kwamba tumeshindwa kutumia nafasi na wenzetu wametumia na makosa yetu basi.
Mchezo huu una ishara na mchezo unaofuata wa kesho.
Hapana. Mimi siamini kama kushindwa kwetu sisi eti ndio uwezi wa wanaume watashindwa. Hapana. Kwa sisi ni sisi na uwezi ni uwezi. Mimi naamini Yanga wana uwezo, wanaweza kupambana na wanaweza kuwin mechi ya kesho vyovyote vile.
Memory ilikuwaje ama ulijisikiaje baada ya kufunga goli la kwanza na Simba ukaona shughuli ikoje?
Kama unavyojua hakuna mchezaji anayependa kufungwa kwenye mpira. Kila mtu anaingia uwanjani akitaka kupambana ili aweze kupata na matokeo. Ila tumepoteza tukajipa moyo kwamba tunaweza tukapata chochote kitu, lakini haikuwa upande wetu, wenzetu wakaweza kufunga goli la pili.
Mmecheza na Simba lakini ni kipimo pia Simba kuliko kwenye mashindano ya kimataifa. Ulivyotizama Simba inaweza kwenda kucompete mashindano ya kimataifa.
Inawezekana, mimi naamini wana timu nzuri na Simba ni timu kubwa. Walipocheza hapa wameweza kucheza na sisi, wameonyesha changamoto kubwa, upinzani mkubwa. Mimi naamini wakienda hata kwenye mashindano hayo wakiongeza na nguvu zaidi wanaweza kufanikiwa. Kila kitu kwenye mpira kinawezekana, haijalishi ametoka nchi gani wala nchi gani, ila mimi naamini kwenye mpira kila kitu kinawezekana.
Timu ya taifa inacheza leo hatua ya robo finali. Dua na sala, wewe ni mchezaji na nahodha, uliwahi kuitumikia timu hiyo.
Kwanza mimi napenda kuwapongeza kutoka walipoanza mpaka hapo walipofika, ni kazi kubwa na nchi kwa ujumla tunawaangalia wao, ndio wanatuwakilisha vizuri, na mimi naamini kupitia uwezo wao, naamini kwa kila kitu. Kwa mimi nawatakia kila la heri na naamini pia wanaweza kufanya, watafanya vizuri katika mechi yao ya leo.
Asante.
Asante.